Patrick wa Nairobi social media najiita pa. Leo nataka kuongelea kuhusu siasa. Siasa ni kuhusu William Ruto Kasongo. Mimi kitu imenileta leo, kitu imenistabisha sana, kuna hawa mandugu zetu wenye wanashinda wakituambia ati two term, two term. But nimekutana na watu kadhaa nikijaribu kwenda deeper kuuliza umuhimu wa kusupport wa kusema two term. Watu wananiambia ile majibu watu wananipatia hata si vitu ina make sense. Mimi siku zote huwa nasema mtu yoyote mwenye anasapoti William Ruto Kasongo, huyo mtu either amewekwa na mama hapa Nairobi, ama ako Illuminati Freemason, ama anafanya kwa hoteli, ama analala kwa mtaro. Why I say so? Because huyo mtu ana bills yoyote yenye analipa. Kwa hivyo yeye hajui hata maisha ni kusema nini, yani yeye ako tu, unaona. But mtu mwenye analipa bills saa hii hawezi kuja hapa kutuambia ati two term, two term, because saa hii uchumi tangu Rais William Ruto achukue madaraka ya uongozi, uchumi uko mahali pabaya sana. Saa hii hata ukiwa na 1,000 uingie supermarket, hata huwezi jaza vitu kwa mfuko wa longi, unaona. So hawa ndugu zetu kukuja kutuambia ati two term, mi nashindwa ni vigezo gani hizi zenye wamefikia hadi wanakuja kutuambia two term. Rais William Ruto ameharibu uchumi, in fact uchumi iko ICU na hakuna the worst president ashaitokea hii Kenya kama Rais William Ruto. Kwa hivyo sisi tunasema kama Wakenya wazalendo tunasema 2027 tunasindikiza William Ruto Kasongo aende Sugoi, aende apumzike. Hii nchi tunaomba viongozi wengine wakuje wachukue hii nchi, wachukue uchumi penye walikuwa, hii nchi iendelee, because vijana hata ukiona hawa watu wamejaa hapa, si ati hawataki kazi, ni kazi hawana, wengine wao hawana kazi, wanahangaika. Unaona? Sasa ukikuja kusema two term, mi nashindwa. Na mwisho wa siku unapata hawa watu wenye wanakuja wanatuambia two term, hata mtu ukipata hata lunch hajakula, hata nyumbani alitoka asubuhi, hata bibi na watoto hakuwawachia kitu, wameshinda njaa, hata watoto hawajaenda shule, school fees hakuna, hata capitation yenyewe ya shule ilipewanwa nusu. So hiyo ndio vigezo sisi tunasema hii serikali imefanya uchumi iko mahali pabaya, iko ICU. Kwa hivyo 2027 asubuhi na mapema tujitokeze tupige kura ya kusindikiza William Ruto arudi Sugoi, hii nchi awaachie wengine wenye wanajua kuongoza hii nchi. Siku hizi Rais William Ruto ni kama amekuwa comedian, mara anasema hawana plan, hawana agenda. Hii haiwezi tusaidia. Na pia Ruto akijenga mabarabara, akijenga mahospitali, akiweka mataa, security light, si yeye nafaa tuambie. Wakenya wako na macho, wanatumia hizo barabara juu hata vyenye tumekuja hapa, mimi vyenye nimekuja hapa ametumia hiyo barabara kufika hapa. Kwa hivyo sasa mi mwenyewe nitaona yenyewe hapa mahali kuna kuanga na giza, kuna security light. Unaona? Hii barabara ilikuwa ni rough road. Hii barabara ilikuwa iko na mashimo. Sasa hii imewekwa lami. So Rais William Ruto ukifanya maendeleo haina haja uende juu ya gari usema ati sijui barabara umetengeneza kilomita ngapi. Wacha Wakenya wenyewe wanatumia macho, wako na macho wataona. Na 2027 ndio sasa watajua kama ni ukweli hiyo vitu unasema umefanya, si mambo ya ma-PR, mambo ya kwenda kusema ati umetengeneza mabarabara na hakuna kitu. Ingine nataka niongelee, turudi hapa Eastleigh. Juzi Jumamosi nimetamawishwa sana viongozi wa hapa bunge la mwananchi, ambapo hii bunge la mambo yenye yanafanyika kwa hii nchi yenye haiendi na matakwa ya Kenya na katiba ya Kenya. Nilishangaa sana kuona mtu mzima president wa bunge la mwananchi anakuja kukondemu kusema Wakamba wanafanya vibaya kung'ang'ana kujiprotect kwa Wasomali, wakati Wasomali wanajaribu. Wewe saa hii vyenye uchumi iko, mtu umejinyima, umelala njaa, umenunua mbegu, umepanda shamba yako, alafu Msomali na madharau anafungulia ngamia, analeta kwa shamba yako, analisha mahindi yako, analisha mboga zako. Alafu sasa wewe ukiprotect shamba yako, watu wachache, watu wa njaa wanakuja wanasema eti Wasomali wananyanyaswa. Sasa mi niulizaje ndugu zangu viongozi wenye mnajiita viongozi wa bunge, utalinganishaje mali ya dunia na maisha ya mtu?
Si mimi nashirikiana na hao Wakamba kusema ya kwamba huwezi linganisha maisha ya mtu na hizi mali za dunia. Kwa hivyo huyo president wa bunge mwenye alisema Wasomali wananyanyaswa, Wakamba ni wabaya, Wakamba ni Wakenya, Wakamba si kama Wasomali. Wasomali wamekuja tu hii Kenya, tumewakaribisha. Na tena Wasomali wetu wa Kenya ni wazuri sana. Na ukitaka kupata Wasomali wetu wa Kenya, enda Kawangware utapata Wasomali, hao ni wa Kenya. Enda Bungoma kuna Wasomali wa Kenya. Enda Kisumu kuna Wasomali wa Kenya. Enda pale Changamwe Mombasa kuna Wasomali wa Kenya. Hao Wasomali wenye wako Somali wametoka Mogadishu, ni hao wanakuja na money laundry, wanakuja siku hizi pia wamekuwa magoons. Kwa hivyo mimi nakemea hiyo kitendo ya president wa bunge la mwananchi kukuja kusema Wasomali wanachokozwa, na yeye anajua ukweli, Wakamba ndio wanachokozwa, na chochote chenye Wakamba wanafanya wanajaribu ku protect mali yao. Hata wewe huwezi kubali mtu akuje kwako, akuje apige bibi yako, akupigie kwako, lazima utajilinda. Kwa hivyo hii mambo ya kusema ati Wasomali wanachokozwa, mtu kama ako na njaa aende huko kwa Wasomali, aende Eastleigh, apewe chakula kwa hoteli, akule, hanyamaze. Kama yeye ndio kiongozi na hawezi tetea wananchi, na yeye anajiita president wa bunge, hiyo ni mbaya. So mi nasema sisi tuko pamoja na Wasomali, na mwito wangu naongezea, Wakamba mkimalizana na Wasomali wako huko Mwingi, naomba mkuje twende hapa BBS Mall, twende Eastleigh, tufukuze hawa Masomali maharamia warudi kwao Eastleigh, warudi kwao Somali. Wasomali si wa Kenya, na mkikuja hapa mukae kulingana na matakwa yetu na katiba yetu na tabia zetu na sheria yetu. Hamwezi kuja toka Somalia alafu Mogadishu alafu mnataka tukae venye nyinyi mnataka, hii haiwezekani. Nikiongezea hapo, wale watu wanasema ati Wasomali wamepatia Wakenya kazi, hiyo ni uongo. Ukienda hapa Somali, ukienda hapa Eastleigh, ukiingia kwa mahoteli utapata wale wapishi wenye wako kwa hiyo mahoteli ya Wasomali hapa Eastleigh si wa Kenya, ni Waganda. Hawa wametoka Uganda. Hakuna Mkenya anafanya hapa Eastleigh kazi. Unaona, ukipata Mkenya mwenye hapa Eastleigh kazi ni kwa watu 10 unapata 8 ni Waganda, mmoja ni Mkenya. Unaona? So hakuna kazi Wasomali wamepea Wakenya. Na hata watu wa kuuza manguo huko Eastleigh si wa Kenya, ni Waganda, Warundi, wa Rwanda. Eastleigh tunaomba serikali iingilie. Na hii mambo yenye inafanyika hapa South Africa sio ati jambo geni, ati hapa pia kuna kitu itazuia kufanya. Haiwezekani mtu foreigner akuja afungua hapa kazi alafu alete watu wake na pia alete ma foreigner ndiye anaandika hapa kazi. Ukikija Kenya, ukiweka kazi Kenya, make sure 80% ya employees ni wa Kenya. Vijana wetu wanabaki hapo wanahangaika, wanakuwa majobless, alafu sasa sisi wenyewe Wasomali ndio wanapea Waganda na watu kutoka nje kazi. Na nyinyi viongozi wa bunge, mi nashangaa ni nini mtasaidia hawa wananchi? Mmengoja 2027 ikishafika ndio mnaanza kupanda juu ya magari mkiomba kura, na saa hii hamwezi protect hawa wananchi saa hii. Sasa mi nauliza aje, hawa wananchi saa hii wakikufa na njaa 2027 ni nani watawapigia kura? Naomba mreview hii policy yetu ya foreign affair. Foreigner akikuja Kenya, akiweka kazi, akiweka industry, priority ya kwanza wa make sure wa Kenya wamepewa kazi nataka. Lakini sisi hatutakubali watu wakuje nchi yetu yenye tumepigania tukapata democracy tukaikomboa, alafu hao wanakuja watu wengine ndio wanafaidika. Sisi wenyewe wenye tulipigania nchi yetu hatuwezi faidika, hatuwezi nufaika na jasho letu. Hiyo haiwezekani. So Eastleigh hakuna Mkenya ameandikwa kazi. Eastleigh watu wameandikwa kazi Eastleigh ni Waganda na wa Burundi na wa Rwanda. So wale watu wa kusema ati Wasomali wameandika Wakenya kazi, mimi naomba wanipeleke wanionyeshe ni Wakenya gani wameandikwa Eastleigh kazi.
Agenda ni nini, sister?
Kazi wa Nairobi, mzaliwa wa Bungoma. Watu wa Bungoma leo nimekuja hapa nataka kuwaongelesha. Bungoma tumekuwa tunasahaulika sana sisi kama watu kutoka Bungoma South tumekuwa tunasahaulika sana. Na ikumbukwe Bungoma South ndio tumbo ya Bungoma. Kwa hivyo sasa watu wa Bungoma mara hii Didmus Barasa ndio huyo. Kuna mbunge mwingine tupukizi anaitwa Mwasame amekuja kusimama Kanduyi MP.
Watu wa Bungoma sisi tumebaki nyuma sana kwa maendeleo, sababu maendeleo tu inafanya Bungoma, Kanduyi tumebaki nyuma kwa maendeleo. Kwa hivyo mimi nilikuwa naomba this time Didmus Barasa anataka ugavana, Mwasame anataka MP. Watu wa Bungoma pia nyinyi mkuwe na demand zenyu muweke kwa meza. If kama deputy atatoka Bungoma South, msikubali kupatia Didmus Barasa kura yoyote ya governor. Sasa unless hata tuchague Tim Wanyonyi, sababu Tim Wanyonyi yeye ni mtu anasikiza ground na anasikiza wananchi. Tim Wanyonyi yako tayari, hata sisi tukienda tumwambie mheshimiwa, tunataka deputy atoke Bungoma South, yeye atakuwa tayari kutusikiza na atatupatia deputy kutoka Bungoma South. Nikikuja kwa national politics, national top politics, it is very wrong Mheshimiwa William Ruto kwenda kutoa recommendation yake ya kusema ya kwamba watu wa maandamano wenye walikuwa wanaandamana na sufuria kwa kichwa niliwapeleka nyumbani kabisa na hakuna maandamano itawahi tokea. Na sisi bado hatujasahau, bado tunalia, tuko na uchungu mwingi sana. Tunajiuliza, je, nani aliua Amolo? Unaona? So ni vibaya sana wakati kama huu wa majonzi, bado watu wanalia, bado watu wanaomboleza hayati mtetezi wa wananchi, alafu rais mtukufu anaenda kwa media anasema yeye bado watu walikuwa wanaandamana aliwapeleka nyumbani. Kwa hivyo hapo rais hakufanya vizuri na tunalaani kitendo kama hicho. Pia tukirudi kwa ndugu zetu kutoka Kisumu. Sasa ndugu zetu, nyinyi niwaulize, nyinyi mlikuwa mnapenda Raila Amolo Odinga na mmesikia William Ruto mwenyewe amesema watu wa sufuria na maandamano walienda nyumbani kabisa, hawatawahi rudi tena, na nyinyi bado mnasema two term, na nyinyi mlikuwa mnasapoti baba. Sasa mimi nawauliza aje, kwa nini this time Sifuna amejitokeza? Kuna Linda Mwananchi ndio hii iko mlangoni na meli imeng'oa nanga. Kwa nini sisi watu wa kutoka Western, Bungoma, Kakamega, Busia, Vihiga na kwengineko tumesimama na nyinyi? Sasa it is our time pia ndugu zetu kutoka Nyanza, shemeji zetu pia mtu support, sababu nyinyi na sisi tunaoana. Nyinyi ni shemeji, tunaitana shemeji. Kwa nini pia nyinyi mtu support? Sifuna amejitokeza, Sifuna ako na maono na baba alikuwa anatupeleka Canaan, sasa tukabaki njiani, tuko kwa bridge. Sasa tunatafuta mtu wa kutuvukisha hiyo bridge tuingie Canaan. Kwa hivyo ndugu zetu pia it is our time pia sisi mtuunge, watu wa Bungoma mtuunge mkono, tushirikiane pamoja twende Canaan. Lakini William Ruto hakuna mali anawapeleka. William Ruto akienda Nyanza, akikuwa Nyanza anaongea siasa za mlima, akirudi mlima anaongea siasa za Nyanza. Kwa hivyo means huyo mtu wa kugonganisha Wakenya na inafaa kwa means zote tumavoid.